Nikiwa kama mama kiongozi, sasa hivi wengi wanaopoteza maisha ni kina mama na watoto. Wakenya wanahangaika sana sana na hili swala la afya. Na mimi nataka niulize serikali hii ya Kenya iliyoko sasa, jamani, hii afya tunaiweka katika kitengo gani? Kwa sababu nimeona afya ni kama sio priority, na iwapo mtu hana afya hata security huwezi fanya, na ikiwa huna afya hata elimu pia huwezi kwenda katika elimu. Lazima afya iwe ni priority number one. Na nataka niulize, iwapo serikali inazungumzia universal health coverage, universal health coverage itafanya kazi vipi iwapo madaktari wamegoma, iwapo madaktari hawatakuwa, iwapo madaktari hawalipi pesa ambazo zinaweza kuwamudu katika kazi zao wanazofanya? Hilo ni swala tutakuwa haliwezekani. Nashangaa sana kila utawala unaokuja ama kila regime inaokuja inasema tuende tu renegotiate ile agreement ama ule mkataba ambao ulifanyika kuhusiana na mambo ya madaktari. Sasa tunauliza ni utawala gani utafanya implementation? Ni wakati ni sasa, lazima utawala ulioko uweze kuimplement ule mkataba, na si ati kila wakati tunarudi kurenegotiate, na wakati yale mazungumzo yalikuwa ni mazungumzo ya kina na yalikuwa ni mazungumzo ambayo watu wameweza kukubali na kukubaliana. Ni masikitiko makubwa sana ukiangalia hapa Kenya kwa zaidi ya miaka 7 madaktari hawajaandikwa, lakini leo jeshi, kila mwaka wanajeshi wanaandikwa, kila mwaka polisi wanaandikwa, kila mwaka sekta zingine zinaandikwa. Kwa nini hii madaktari ama hii mambo ya afya imechukuliwa ni kama ni jambo ambalo halina umuhimu, na tunaona ya kwamba huwezi kufanya chochote usipokuwa na afya? Kwa hivyo tunasema lazima madaktari waandikwe. Leo hii oncologist, madaktari ambao wanaangalia kansa, na kansa imekuwa nyingi sana katika taifa letu, hawako zaidi ya 20 katika Kenya nzima. Sijui hao 20 watagawanywa vipi katika 47 counties. Ukiangalia neurosurgeon, sisi kule Coast Region nzima tuko na mmoja peke yake anaitwa Dr. Okanga. Sijui ataenda Kwale, sijui aende Kilifi, sijui aende Mombasa. Sasa tunauliza jamani, hii wizara ya afya inaangazia haya mambo, haya matatizo nyeti, ama tutakuwa kila saa ni mambo ya paka mshike panya? Tunasema ya kwamba hakuna tatizo ambalo halina suluhu na hakuna jambo ambalo ni jambo zito. Tunaona pesa nyingi zinatumika kiholela, mambo madogo madogo, ati hospitality sijui kumetumika mamilioni mangapi, ati sijui travels kumetumika mamilioni mangapi, na jambo la afya linawekwa nyuma, jambo la afya ambalo ni jambo ambalo ndo litasimamisha nchi ama litaangusha nchi, kwa sababu bila afya, hata mimi ningekuwa sina afya leo nisingeweza kusimama hapa na niongee, hata watu wa media wasingeweza kufika hapa, hata rais asingeweza kusafiri kuenda zile nchi zote anaenda kama hana afya. Kwa hivyo mtu anaitwa daktari ni mtu muhimu sana. Huwezi kusema daktari ati intern doctor analipwa net ya 20,000 ama 22,000. Jamani, seriously, hata wale wafagiaji pale Mombasa County najua wale wanalipwa 80 60,000 ambayo hiyo ni kwa kama net yao. Na leo daktari na kusoma zaidi ya miaka 7 na mambo yote, unaambiwa ati hiyo net yako ati intern utapata 20,000. Seriously, lazima tuangalie hii maneno na lazima ukweli ukubalike na lazima tufanye maneno kwa haraka. Hatuna muda mwingine wa kuacha madaktari wawe wanaendelea na mgomo, kwa sababu Wakenya wanakufa, kina mama wanashindwa kuzaa, kina mama wanataka kufanyiwa operation ya kuzaa hawawezi, watoto wanakufia tumboni, kina mama wanakufa. Tuna kilio kama taifa. Please and please and please, let us make health as a priority number one.